بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuiswali swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema. Kwani ni watu wangapi ambao hawakuona umuhimu wa kuacha kazi zao na majukumu yao na starehe yao wakaja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao wakaendelea na majukumu yao na kazi zao na starehe zao. Lakini mimi na wewe, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa taufiki ya kuidiriki swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hii tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna ambao waliweka nia ya kuja kuidiriki swala hii ya magharibi, lakini wakapata dharura za kisheria, ima mwingine akaumwa, lakini wengine nao pia wameelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanasubiria kuzikwa. Kwa hiyo hao nao pia Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa kwa nia yao njema walioiweka kwamba wangeidiriki swala hii ya magharibi. Ahiba, swala la pili, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kubaki katika kikao hichi cha kheri, kubaki kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kubaki kusikiliza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na maneno ya dini kwa ujumla. Jambo hili huwa ni gumu sana kwa nafsi, yani nafsi kukaa na kusikiliza maneno ya Allah, nafsi huwa haipendi. Muislamu anapoilazimisha nafsi yake na ikabakia katika kikao kama hichi, kwa hakika hiyo ni neema miongoni mwa neema ambazo umeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu nafsi haipendi, lakini vile vile shaitani hapendi vikao kama hivi, kwa sababu anajua kwamba Muislamu atapata faida kwa kupitia vikao kama hivi. Kwanza anapokuwa amekaa hapa msikitini anapata thawabu, lakini vile vile anajifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mhadhara wetu wa leo una kichwa cha habari kinachosema min huquqi nabii sallallahu alayhi wasallam ala ummatihi, miongoni mwa haki za mtume sallallahu alayhi wasallama kwa umati wake. Kuna mambo ya msingi, kuna mambo ambayo ni ya haki kabisa kwetu sisi kumfanyia mtume sallallahu alayhi wasallama. Alhaqu alawwalu, haki ya kwanza, Mahabbatuhu sallallahu alayhi wasallam, ni kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Sisi umati wake kuwa na mapenzi ya kweli ya kumpenda kiongozi wetu, ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo kuna watu wana mapenzi ya kupenda vitu tu vya kidunia, wakati mwingine mapenzi kama hayo yanampatisha madhambi. Lakini kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ibada, na ukimpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama unapata malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ziko dalili nyingi sana katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an, dalili ambazo zinaonyesha uwajibu wa Waislamu kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa dalili hizo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, qul, sema uambie hao maswahaba zako, uambie hao wafuasi wako, wanafunzi wako, waeleze, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mna mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, basi nifuateni mimi mtume, yuhibbukumullah, Allah subhanahu wa ta'ala atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na Allah atakusameheni madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe mwenye huruma. Hiyo ni suratu Al-Imran aya ya 31. Katika sehemu nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, mtume ana haki kwa waumini kuliko nafsi zao. Hiyo ni suratul Ahzabi aya ya 6. Fal ayatu dalilun ala anna man lam yakun ar-rasulu aula bihi min nafsihi falaysa minal mu'minina. Aya hii ni dalili ya kwamba yeyote ambaye mtume hatokuwa ana haki zaidi kuliko nafsi yake, mtu huyo hatokuwa ni miongoni mwa watu wenye imani. Ili uonekane kwamba wewe ni katika watu wenye imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama anatakiwa awe ni nambari moja kwako wewe, umpende kuliko unavyojipenda wewe mwenyewe. Aya zinazozungumzia habari hizi ni nyingi. Kwa leo tutosheka na hizo mbili, tuangalie vile vile na dalili katika sunna, dalili katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, fawalladhi nafsi biyadihi, namuapa Allah ambaye nafsi yangu imo katika mikono yake, la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, hatta akuna ahabba ilaihi, mpaka mimi niwe ninapendeza zaidi kwake yeye, min walidihi, kuliko mzazi wake, wa waladihi, na kuliko mtoto wake. Rawahu al-Bukhari. Katika hadithi nyingine ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, hatta akuna ahabba ilaihi, mpaka mimi niwe ninapendeza zaidi kwake yeye, min walidihi, kuliko mzazi wake, wa waladihi, na mtoto wake, wanasi ajma'in, na watu wote. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hizi mbili dalilun ala wujubi taqdimi mahabbati rasuli sallallahu alayhi wasallama. Hadithi hizi mbili ni dalili ya juu ya uwajibu wa kutanguliza mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama ala mahabbati alwalidi, kuliko unavyowapenda wazazi wako. Mapenzi ya kwanza niwe ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, mapenzi ya pili kwako wewe yawe ni mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo unatakiwa kumpenda Mtume zaidi kuliko unavyowapenda wazazi wako au kuliko unavyompenda mzazi wako. Walwaladi, Na utangulize mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama kuliko unavyompenda mtoto wako au kuliko unavyowapenda watoto wako. Wanasi ajma'in, na unatakiwa utangulize mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama kuliko unavyowapenda watu wengine. Ndugu zangu katika imani, hadithi nyingine ni kisa cha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar siku moja kana ma'a nabii sallallahu alayhi wasallama, alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa huwa akhidhu biyadihi, na yeye akiwa amemshika Mtume mkono. Faqala lahu Umar ya Rasul Allah, Umar akiwa amemshika Mtume mkono akamwambia, ya Rasul Allah, e Mtume wa Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in, wewe unapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kila kitu. Ninakupenda ewe Mtume wa Allah, ninakupenda kuliko vitu vyote, illa min nafsi, isipokuwa nafsi yangu naipenda zaidi kuliko ninavyokupenda wewe. Umar hapa aliamua ajipime, ajipe mtihani yeye mwenyewe kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Akamueleza Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya Rasulullah, mimi nakupenda wewe kuliko kila kitu, isipokuwa nafsi yangu naipenda zaidi kuliko ninavyokupenda wewe. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia Umar, la walladhi nafsi biyadihi, hapana ewe Umar, namwapa yule ambaye nafsi yangu imo katika mikono yake, hautokuwa na imani ya sawasawa ewe Umar, hatta akuna ahabba ilaika, mpaka mimi niwe ninapendeza zaidi kwako wewe, min nafsika, kuliko nafsi yako. Kwa hiyo Umar, kwa maelezo yako na kwa maneno yako inaonekana imani yako bado haijakamilika kwa sababu ya kuipenda nafsi yako kuliko navyonipenda mimi Mtume. Umar alipoambiwa maneno hayo na Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqala lahu Umar, Mtume akarudia tena kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, fa innahu alana wallahi, akamwambia wallahi, namwapa Allah hivi sasa, kuanzia hivi sasa, la anta ahabbu ilayya, wewe unapendeza zaidi kwangu mimi, min nafsi, kuliko nafsi yangu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia Umar, alana ya Umar, hivi sasa imani yako imekamilika ewe Umar. Rawahu al-Bukhari. Ndugu zangu katika imani, kisa hiki cha Umar na Mtume sallallahu alayhi wasallama, pale Umar alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume, wewe nakupenda kuliko vitu vyote isipokuwa nafsi yangu naipenda kuliko ninavyokupenda wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamkosoa Umar, akamrekebisha Umar, akamfundisha Umar kwamba ewe Umar, imani yako haijakaa sawa mpaka pale utakaponipenda mimi kuliko unavyoipenda nafsi yako. Hapo nafsi yako ndiyo itakaa sawa sawa na imani yako itakaa sawa sawa. Na Umar bila kutafuta muda mwingine, bila kuvuta muda, na yeye akajirekebisha pale pale, akamwambia ya Rasulullah, hivi sasa wewe ninakupenda zaidi kuliko nafsi yangu. Kwa ndugu zangu katika imani, kwa hakika tunatakiwa kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, tunatakiwa kumpenda kiongozi wetu ili tuweze kupata malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tuweze kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi nyingine ni hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anas anasema anna a'rabiyan qala li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika Mwarabu wa mbugani bedui Alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamwambia, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, mata saa, kiyama ni lini? Yeye ametoka huko mashambani anakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kumuuliza kunako na kiyama. Akamwambia, mata saa, kiyama ni lini? Kwa kilichomtoa huyu bwana huko nyumbani ni kuja kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kiyama ni lini. Anataka kujua kiyama ni lini. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla hajamjibu huyu bwana kwamba kiyama ni lini, Mtume naye akamuuliza swali akamwambia, ma a'adatta laha, umekiandalia nini kiyama? Unauliza kiyama ni lini, ni jambo gani ambalo umeliandaa hata kiyama kikiwa ni leo, basi jambo hilo itakuwa ni sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mbedui akasema, ma a'adattu laha min kathiri sawmin, sijakiandalia kiyama kwa funga nyingi, wala salatin, wala kwa swala nyingi, wala sadaqatin, wala kwa sadaka nyingi. Kama ni swala na swali swala za kawaida, swala za faradhi na swali. Kama ni funga na funga tu funga ya faradhi, sina funga nyingi za suna, sina swala nyingi za suna, na wala sina sadaka nyingi ambazo nimetoa. Walakinni uhibbu Allah wa rasulahu, lakini nilichokiandalia kiyama ni kwamba mimi nampenda Allah na mtume wake. Hiki ndicho nilichokiandaa, mapenzi yangu ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mapenzi yangu ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallama ndiyo amali ambayo nimeiandaa kwa ajili ya kiyama. Faqala sallallahu alayhi wasallama, mtume akamwambia bedui huyu, anta ma'a man ahbabta, wewe siku ya kiyama utakuwa pamoja na yule unayempenda, kwa maana utakuwa pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam. Muttafaqun alayhi. Huyu Mwarabu hakuna jambo kubwa sana ambalo alikuwa ameliandaa kwa ajili ya kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa maandalizi yake yako katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu katika imani, tumpendeni Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallama ili iwe ni sababu ya sisi kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mapenzi ambayo tunampenda Allah, mapenzi ambayo tunampenda mtume sallallahu alayhi wasallama yawe ni mapenzi ya kweli. Fasadiqu fi hubbi nabii sallallahu alayhi wasallama, mkweli katika kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallama, man tadhharu alayhi, man tadhharu alamatu hubbihi sallallahu alayhi wasallama, ni yule ambaye zinadhihiri na zinaonekana alama na dalili ya kwamba yeye anampenda mtume sallallahu alayhi wasallama. Kuna dalili za wazi za kuonyesha ya kwamba mtu huyu ni kweli ana mapenzi ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam, na dalili hizo na alama hizo ni nyingi. Minha, miongoni mwa alama hizo na dalili hizo ni ittiba'u wa ta'atu an-nabii sallallahu alayhi wasallama, ni kumtii na kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii ni alama kubwa ya kuonyesha kwamba wewe una mapenzi ya kweli ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallama, ni kwamba utamfuata mtume, lakini pia utamtii mtume katika mafundisho yake. Ndugu zangu katika imani, ziko dalili nyingi ambazo zinatuelekeza sisi Tumfuate na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama. Miongoni mwa dalili hizo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo tulianza nayo katika muhadhara wetu. Allah anasema, qul, sema ewe Muhammadi, kuambia hao wafuasi wako, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yuhibbukumullah, Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni makosa yenu. Fahadhihi alayatu, aya hii nazalat indama iddaa qaumun ala ahdi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Aya hii ilishuka kwa watu ambao walidai ya kwamba wao wana mapenzi ya kumpenda Allah, lakini mapenzi hayo yalikuwa ni mapenzi ya uongo, kwamba wao wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akamwambia mtume, waambie ikiwa wao kweli wananipenda mimi, basi wakufuate wewe Muhammadi. Yeyote ambaye anampenda Allah subhanahu wa ta'ala amfuate mtume sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu ambao wanapinga sunna za mtume sallallahu alayhi wasallama, wanadharau sunna za mtume sallallahu alayhi wasallama. Tena wakati mwingine wanasema sisi tunafuata Qur'ani tu, hatuko tayari kufuata sunna, hatuko tayari kufuata hadithi za mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu hawa wapo katika jamii, kama haujawahi kukutana nao wapo na wanalingania watu waingie katika msimamo huo mbovu, msimamo huo mbaya wa kudharau mafunzo na maelekezo ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, walaula sunna, na kama isingekuwa sunna, zisingekuwa hadithi, lam ya'rif almuslimuna adada rakaati salawati, Waislamu wasingeweza kufahamu idadi ya rakaa za swala za faradhi. Ndani ya Qur'ani tumeambiwa tuswali, lakini hakuna aya ambayo inaelezea magharibi mtaswali rakaa tatu, isha mtaswali rakaa nne, asubuhi mtaswali rakaa mbili, adhuhuri mtaswali rakaa nne, laasiri mtaswali rakaa nne. Aya hiyo hakuna. Sasa mtu ambaye anapinga hadithi za mtume, mwambie akuonyeshe ni wapi katika Qur'ani tumeambiwa tuswali adhuhuri rakaa nne, akuonyeshe. Kwa hiyo isingekuwa hadithi za mtume, isingekuwa mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallama, Waislamu wasingejua idadi za rakaa za faradhi, lakini vile vile wasingejua hukumu za kufunga, wasingejua nguzo za funga, wasingejua masharti ya funga, wasingejua funga ni masiku mangapi. Ndani ya Qur'ani Allah anasema ayyaman ma'dudati, funga ni masiku machache, lakini haijaelezwa ni masiku mangapi. Aliyebainisha ni nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallama. Vile vile kama isingekuwa sunna, Waislamu wasingejua namna ya kutoa zaka, zaka ya mazao, zaka ya mifugo, zaka ya mali ya biashara, zaka ya madini. Haya yote aliyeyafundisha na kuyaelekeza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile Waislamu wasingejua namna ya kufanya ibada ya hija, lakini vile vile Waislamu wasingejua namna ya kulingania na kukataza yaliyokuwa mabaya na kuwaita watu katika kheri. Ndugu zangu katika imani, aya ambazo zinaelezea umuhimu wa kumfuata mtume na kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi. Miongoni mwa aya hizo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa atii'u Allah wa atii'u ar-rasula, na mtini Allah na mtini mtume sallallahu alayhi wasallama, la'allakum turhamun, ili muweze kuhurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni suratu Al-Imran aya ya 132. Waqala ta'ala, na amesema Allah katika aya nyingine, man yuti'ir rasula, yeyote atakayemtii mtume, Faqad ataa Allah, huyu atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni Suratu Nisa aya ya 80. Ndugu zangu katika imani, fi hadhihi alayati ad-dalalatu alwadhiha, katika aya hizi kuna dalili ya wazi ala anna alhidayata warahmata fi itibai alayhi salatu wassalam, kwamba katika aya hizi kuna dalili ya wazi juu ya kwamba hakika muongozo na hakika huruma ya Allah ipo katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama. Aya ambazo zinaelezea umuhimu wa kumtii na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya ni nyingi. Tutosheke na hizo, tuangalie na kwa upande wa hadithi vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume anasema man ata'ani, yeyote atakayenitii mimi, faqad ata'a Allah, huyo atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man asani, na yeyote atakayeniasi mimi na akaacha mafundisho yangu, faqad asa Allah, huyu atakuwa amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Muttafaqun alayhi. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna, ummati wangu wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa. Umma wote utaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa yule ambaye atakataa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba kwa namna walivyokuwa wanaifahamu pepo, namna walivyoelezwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala, na namna walivyoelezwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanajua thamani ya pepo na wanajua yanayopatikana peponi ni mambo mazuri. Sasa itakuwaje ipatikane mtu aseme kwamba mimi bwana siko tayari kuingia peponi, akatae kuingia katika pepo ya Allah na aamue kuingia katika adhabu ya Allah, aingie motoni? Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, waman ya aba ya Rasulallah, ni nani huyo atakayekataa ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni nani atakayekataa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man ata'ani, yeyote atakayenitii mimi Mtume, dakhala aljanna, ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man asani, na yeyote atakayeniasi mimi, akakataa mafundisho yangu, akayadharau mafundisho yangu, akayapuuza mafundisho yangu, faqad aba, huyo atakuwa amekataa. Kwa ndugu zangu katika imani, ili kuonekana kwamba wewe unapenda na unahitaji kwenda kuingia katika pepo ya Allah, mtii Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na ili uonekane kwamba wewe unakataa na hauna haja na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi muasi Mtume sallallahu alayhi wasallama, kataa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika Waislamu wanatakiwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama na wasizue mambo ambayo hajafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, ittabi'u, fuateni mafunzo ya Allah, fuateni mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, wala tabtadi'u, na wala msizue katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinachotakiwa sisi ni kufuata na sio kuzua na kuongeza mambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad kufitum, hakika nyinyi tayari mmekwisha kutoshwa. Mafunzo mlionayo yanakutosheni, hamna haja ya kuongeza mafunzo mengine. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi iliyopokelewa na At-Tabarani kwa isnadi iliyokuwa sahihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allah illa waqad amartukum bihi. Mtume anasema sikuacha jambo lolote ambalo litakuwekeni karibu na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa jambo hilo nimekuelekezeni na nimekufundisheni na nimekuamrisheni. Jambo lolote ambalo linawaweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna jambo ambalo linawaweka karibu na Allah isipokuwa nimekufundisheni. Wama taraktu shay'an yub'idukum anillah, na sikuacha jambo lolote ambalo linawawekeni mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, illa waqad nahaitukum anhu, isipokuwa nimekukatezeni kwamba jambo hili mkilifanya mtakuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila jambo la kheri limebainishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, na jambo la shari limebainishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ni mtu yeye mwenyewe aamue tu kwamba sasa haya ambayo yamebainishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama mimi siko tayari kuyafanya, mimi nitafanya mengine. Lakini hakuna kheri ambayo haijafahamishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hakuna shari ambayo haijatahadharishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema siku moja wakiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume alichora hatta Rasulullah sallallahu alayhi wasallama khattan, Mtume alichora mstari ambao umenyoka. Qala, Mtume akasema, hadha sabilullahi, hii ni njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma khatta khututan, kisha akachora vistari vidogo vidogo, an yaminihi, upande wa kulia wa ule mstari ambao umenyoka, wa shimalihi, na upande wa kushoto wa ule mstari ambao umenyoka. Faqala, Mtume akasema, hadhihi subulu, hivi ni vijiajia vingi hivi, almutafarriqa, ambavyo viko vingi vimetawanyika tawanyika, ala kulli sabilin, katika kila njia, shaitanun, kuna shetani, yad'u ilaihi, analingania kwenye na njia hiyo. Thumma qaraa qawla Allah ta'ala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama akasoma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, wa anna hadha sirati mustaqima, na hakika hii ndiyo njia yangu ambayo imenyoka, fattabi'uhu, ifuateni njia hii ambayo imenyoka, wala tattabi'u subula, na wala msije mkafuata vile vijiajia ambavyo viko upande wa kulia na kushoto, fatafarraqa bikum an sabilihi, vijiajia hivyo vitakutengeni na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum waswakum bihi, huo ni wasia wa Allah na kuhusieni nyinyi, la'allakum tattaqun, ili muweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni suratu Al-An'am aya ya 153. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wanatakiwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallama, na hiyo ndio dalili ya wazi ya mtu ambaye ana mapenzi ya kweli na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mambo mengi yamefundishwa na Mtume na mambo mengi Waislamu wanayafahamu, lakini wakati mwingine Waislamu wanakhalifu na kwenda kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtu anakwambia hii si suna tu. Unaposema hii ni suna tu, ni sawasawa na umesema kwamba huyu si mtume tu, hana maana, ni maneno mabaya. Suna hiyo imefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Muislamu unatakiwa kuithamini suna hiyo, lakini leo watu tumeikhalifu na tumekaa mbali kabisa na suna za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na hii ni hasara kubwa sana kwetu, na hii tutakuja kuingia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wachukue tahadhari wale ambao wanakhalifu maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, an tusibahum fitna, wasije wakapatwa na fitna, au yusibahum adhabun alim, au wasije wakapata adhabu iumizayo. Kwa hiyo mtu anapokhalifu na kwenda kinyume na mafunzo na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, anaweza akapata fitna katika dunia hii, lakini vile vile anaweza akapata adhabu katika dunia hii. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akifasiri aya hii, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Ibn Kathir anasema Allah aliposema hivyo anakusudia ay an amri rasulillah sallallahu alayhi wasallama, kwamba watu wachukue tahadhari ya kwenda kinyume na amri za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa huwa sabiluhu, na amri ya Mtume ni njia yake, wa manahijuhu, na manhaji yake, wa tariqatuhu, na njia yake, wa sunnatuhu, na sunna zake, wa shari'atuhu, na sheria yake. Fatuzanu alaqwalu wal a'malu, hupimwa maneno na matendo, biaqwalihi wa a'malihi, kwa maneno ya Mtume na matendo ya Mtume. Kwa hiyo mtu anapozungumza maneno, maneno yake yanatakiwa yapimwe na maneno ya Mtume. Mtu anapofanya matendo, matendo yake yanatakiwa yapimwe na matendo ya Mtume. Fama wafaqa dhalika qubila, maneno yatakayoafikiana na maneno ya Mtume yatakubaliwa, matendo yatakayoafikiana na matendo ya Mtume yatakubaliwa. Wama khalafahu fahuwa marududun ala fa'ilihi wa qailihi, na yale yatakayokwenda kinyume na maneno ya Mtume na matendo ya Mtume, maneno hayo yatarudishwa kwa msemaji wake na matendo hayo yatarudishwa kwa mfanyaji wake, tarudishiwa. Kana mtendaji yeyote atakayekuwa, awe ni shekhe mkubwa, awe ni kiongozi mkubwa, muda wa kuwa matendo yake hayaendani na matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, matendo hayo atarudishiwa yeye mwenyewe. Na kama ni maneno ambayo hayaendani na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, maneno hayo atarudishiwa yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtu anapozungumza maneno, ni lazima maneno hayo tuyapime na maneno ya Mtume. Mtu anapofanya vitendo, lazima matendo hayo tuyapime na matendo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kisha Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala akasema, antusibahum fitnatun, wasije wakawa ni wenye kupata fitna wale ambao wanahalifu maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, wasije wakawa ni wenye kupata fitna. Anasema ai fi qulubihim, wasije wakaingiwa na fitna katika nyoyo zao, min kufrin, kwa kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallama unaweza ukapata fitna ya ukafiri, ukaingia katika kufuru, ukaingia katika ukafiri kwa kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallama, au nifaqin, au ukapata fitna ya kuingia katika unafiki, au bid'a, au ukaingia katika fitna ya kuzua na kufanya mambo ambayo hayajaelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala wala hayajaelekezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Au yusibahum adhabun alim, au asije akaipata adhabu kali. Ai fi dunya, mtu anapokhalifu maneno ya Mtume anaweza akaipata adhabu kali hapa hapa duniani, biqatlin, kwa kuuawa, au haddin, au kwa kuadhibiwa, au habsin, au kwa kufungwa jela. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza akaona Yuko katika kumfuata mtume, kumbe amemkhalifu mtume sallallahu alayhi wasallama. Mwisho wa siku anaweza akapata adhabu ya kuuawa hapa hapa duniani, au anaweza akapata adhabu ya kupigwa hadi, au anaweza akapata adhabu ya kufungwa kwa sababu ya kumkhalifu mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, sisi tunatakiwa kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallama na hatutakiwi kuzua na kuweka mambo ambayo hayajafundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala wala hayajafundishwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mwezi huu wa Muharram, katika mwezi huu wa Rabiul Awwal, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, mambo ya uzushi, mambo ambayo hayajaelekezwa na mtume sallallahu alaihi wasallama. Mambo mengi yamezuliwa, na wakati mwingine watu wanaona mambo hayo ni ibada, kwamba hii ni ibada na mtu anaipigania na mtu anapambana nayo, kwamba ibada hii ni ibada nzuri, wacha tuifanye kwa ajili ya kutafuta kheri, wacha tuifanye kwa ajili ya kutafuta thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe jambo hilo limezuliwa na halipo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeona Ibn Mas'ud anatuambia ya kwamba sisi kinachotakiwa kwa upande wetu sisi ni kufuata na wala si kuzua. Yale yote aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama hatujayaweza, kuna haja gani ya kuzua mambo ambayo hayapo? Kuna mambo mengi ambayo tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama hatujayaweza. Sasa kwa nini tunazua mambo mengine ambayo hayapo? Miongoni mwa mambo ambayo yamezuliwa katika mwezi huu wa Rabiul Awwal ni al-ihtifalu bimaulidi nabii sallallahu alayhi wasallama. Miongoni mwa mambo ambayo yamezuliwa ni watu kusherehekea maulidi ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala aliulizwa kunako na jambo hili kwamba kuna watu ambao wanasoma maulidi katika mwezi wa mfungo sita na wanasema jambo hili, kuna watu ambao wanasema linafaa. Sasa wewe kama shekhe mkubwa unaelekeza nini kunako na jambo hili? Shekhe Ibn Baz rahimahullahu ta'ala akasema al-ihtifalu bil maulidi nabawi, kufanya sherehe ya maulidi ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, jambo hilo ghairu mashru'in, jambo hilo sio sheria, bal huwa bid'atun, bal jambo hilo ni bid'a, jambo hilo ni uzushi. Lam yaf'alhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, jambo hilo hajalifanya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hakuna hata siku moja Mtume alifanya jambo hilo, na muda wa kulifanya jambo hilo ulikuwepo, lakini Mtume hajalifanya jambo hilo, wala ashabuhu, wala masahaba zake hawajalifanya jambo hilo. Wa hakadha almawalid alukhra, na vile vile na maulidi zingine. Maana kuna maulidi ya Mtume na kuna maulidi zingine. Akasema li Ali, kuna maulidi ya Ali, watu wanasoma maulidi ya Ali radhiyallahu anhu, au lilhusaini, au maulidi ya Husaini, au li Abdul Qadir al-Jailani, au maulidi ya Abdul Qadir al-Jailani, au lighairihim, au maulidi ya watu wengine. Kuna maulidi ya Fatima, kuna maulidi sijui ya nani. Sheikh anasema maulidi hizi zote ni bid'a, ni mauzushi. Kwa anasema al-ihtifalu bil mawalidi bid'atun ghairu mashru'a, kufanya sherehe ya maulidi, sherehe zote za maulidi ni bid'a, ni uzushi na wala sio sheria. Warasulu sallallahu alayhi wasallama, na Mtume sallallahu alayhi wasallama huwa da'i ila kulli khairin, Mtume ni mwenye kulingania Katika kheri zote. Wa huwa almuallimu almurshidu lilumma, na yeye ni mwalimu ambaye anaufundisha umma huu. Waqad ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira wa sirajan munira, na Allah amemtuma hali ya kuwa aje kubashiria watu mema na aje kuwaonya watu na mabaya na aje kuwamulikia watu. Yeye ni taa, taa yenye mwanga. Yad'u ila kulli khairin, amelingania katika kila khairi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama arsalnaka illa kafatan linnasi, na hatujakutuma wewe mtume isipokuwa tumekutuma kwa watu wote, bashira wa nadhira, hali ya kuwa ni mwenye kuwabashiria watu na hali ya kuwa ni mwenye kuwaonya watu. Hiyo ni suratu 7 aya ya 28. Waqala fi haqqihi, na Allah akasema tena katika haki ya mtume, Allah anasema ya ayuhan nabiyu, ewe mtume, inna arsalnaka shahidan, hakika sisi tumekutuma wewe ukawa ni shahidi, wa mubashiran, na ukawape bishara, wa nadhiran, na ukawaonye, wa da'iyan ila Allah, na tumekutuma wewe ni mlinganizi wa kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, biidhnihi, kwa idhini yake Allah, wa sirajan munira, na wewe ni taa yenye mwanga. Al-Ahzabi aya ya 45 mpaka 46. Waqala ta'ala, na akasema Allah katika aya nyingine, qul ya ayuhan nasu, sema ewe Muhammadi, useme enyi watu, inni rasulullahi, hakika mimi ni mtume wa Allah, ilaikum jami'an, kwenu nyinyi nyote, mimi ni mtume wa watu wote. Suratul A'raf aya ya 158. Sasa Ibn Baz rahimahullah anasema walam yurshid ummatahu, na mtume hakuwaelekeza na kuwafundisha umma wake ila al-ihtifali, kufanya maulidi, walam yahtafil fi hayatihi, na mtume hakufanya sherehe ya kuzaliwa kwake katika uhai wake, wala fa'alahu siddiqu, wala hajawahi kusoma maulidi Abu Bakar ni Siddiqi. Hakuna sehemu inayotueleza kwamba Abu Bakar Siddiqi alisoma maulidi. Kama mtu atasema ipo, atueleze na atuambie kwamba Abu Bakar aliwahi kusoma mlango wangapi. Wala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu hajawahi kusoma maulidi, wala Uthman wala Ali wala Uthman wala Ali hawajawahi kusoma maulidi, wala ghairuhum min as-sahaba, wala mtu yeyote miongoni mwa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallama, wala fil quruni al-mufaddala, wala maulidi hayajasomwa katika zile karne ambazo ni bora. Karne ambazo ni bora ni al-qarnu al-awwal wa thani wa thalithu, karne ya kwanza na karne ya pili na karne ya tatu, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema khairul quruni karni, bora ya karne ni karne ambayo mimi nipo, kisha karne itakayofuatia, kisha karne itakayofuatia. Na maana karne tatu hizo ni karne ambazo ni bora. Sheikh Ibn Baz anasema katika hizo karne bora, katika hizo karne ambazo ni bora hakujawahi kusomwa maulidi. Maulidi hayo yamekuja kuzushwa na Mashia katika karne ya 4 mwishoni mwishoni au karne ya 5, ndio Mashia wakachomeka maulidi haya na watu wakayapokea na watu wakaanza kuyafanyia kazi. Kwa ndugu zangu katika imani, maulidi haya yamezuliwa na watu na hayakuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa ni vizuri mtu akajiepusha na mambo hayo. Kwa hiyo Sheikh anasema amma al-ihtifalu bimaulidihi fi Rabi'il awwal, ama watu kusoma maulidi katika mwezi mfungo sita, min kulli sana, katika kila mwaka, bil akli, kwa kuandaa vyakula, washurbi, na kwa kuandaa vinywaji, wadhabaihi, na kuandaa vichinjwa mbalimbali, walkhutabi, na watu kuandaa mawaidha. Hadha la asla lahu, jambo hili halina asili katika kitabu cha Allah wala halina asili katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hadha min albid'i, Jambo hili ni katika bid'a, wa huwa wasilatun ila shirki, na jambo hili ni njia ya kuelekea kwenye ushirikina. Ndani ya kitabu cha Maulidi baraza nje kuna shirki nyingi ziko humo ndani. Kwa hiyo shirki nyingi zinapatikana kwa watu hawa ambao wanasherehekea maulidi. Yaqa'u minhum ashirku walghulu, wanakuwa ni wenye kufanya shirki na kuangukia katika ushirikina, lakini pia kumkweza na kumsifu mtume sifa ambazo hajasifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna bid'a na kuna shari na kuna mambo mabaya, mambo machafu ambayo yanafanyika katika maulidi. Hili nafikiri nyinyi ni mashahidi. Leo imefikia mahala hata wenyewe wameanza kukataza baadhi ya mambo ndani ya maulidi. Watu wanakatika viuno, wanaume na wanawake wanacheza, eti wanasherehekea maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikafikia wakaanza wenyewe kukatazana, jamani, maulidi tusomeni, lakini kusoma maulidi sio hivi. Mambo ya kuja kukata viuno na kucheza namna hii, mambo haya hayafai. Lakini sisi tunaambia kwamba mambo haya hayafai, na jambo lolote ambalo halijaelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, jambo hilo halina kheri. Kheri iko katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kheri ipo katika kuwafuata maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala siku moja anasema hivi, wewe unaposoma maulidi unataka kutuambia kwamba wewe unampenda Mtume kuliko walivyokuwa wanampenda maswahaba? Kama utasema ndio kwamba wewe una mapenzi makubwa kwa Mtume kuliko maswahaba, wewe ni muongo. Yaani mtu wa sasa hivi awe na mapenzi makubwa ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko maswahaba, maswahaba ambao walimtetea Mtume, yuko tayari kufa kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko tayari kumzuia Mtume asipigwe, lakini yeye apigwe, yuko tayari yeye adhurike, lakini Mtume asidhurike. Hao ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakufanya haya maulidi. Ndugu zangu katika imani, maulidi ni miongoni mwa mambo ambayo yamezuliwa na walioyatengeneza maulidi hayo ni Mashia, na watu wamekuwa wanayaendeleza maulidi hayo, na wafadhili wakubwa wa haya maulidi ni wao Mashia. Kwa ndugu zangu katika imani, tuwe na tahadhari na mambo haya kwa ajili ya kutafuta radhi na kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa dalili za wazi za kuonyesha kwamba wewe una mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama ni wewe kumfuata na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni dalili kubwa ya kuonyesha kwamba mtu huyu ana mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahiba, wa min alamati mahabbatihi sallallahu alayhi wasallama ta'allumu alquran alkarim. Miongoni mwa dalili na alama za kuonyesha kwamba mtu huyu ana mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kujifunza Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, walmudawamatu ala tilawatihi, na kudumu kuisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, wafahamu maanihi, na mtu kujitahidi kufahamu maana ya Qur'ani, kujua tafsiri ya Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika taallumu sunnatihi sallallahu alayhi wasallama, na vile vile kujifunza na kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa dalili ya wazi ya kuonyesha kwamba mtu huyu ana mapenzi makubwa ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwamba atafanyaje? Anaisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, atajifunza maneno ya Allah. Vipi wewe unadai kwamba unampenda Mtume lakini hujui kusoma Qur'ani? Vipi unasema kwamba wewe unampenda Mtume lakini Qur'ani haujui na wala hautaki kujifunza? Ndugu zangu katika imani, Miongoni mwa dalili ya wazi ya kuonyesha kwamba mtu huyu ana mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kuisoma Qur'ani hii ya Allah subhanahu wa ta'ala na kudumu kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujifunza tafsiri yake. Lakini kwa masikitiko makubwa, ummati huu umeihama Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watu hawako tayari kujifunza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni shtaka la Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeshtakiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba sisi hatuna muda wa kuisoma Qur'ani, tumeihama Qur'ani, na shtaka hili Allah akalinukuu ndani ya Qur'ani. Allah anasema, waqala ar-rasulu ya rabbi, na amesema Mtume, ee Mola wangu, inna qaumi, hakika watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameifanya Qur'ani hii ni hamo, wameihama Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maulama wa tafsiri wakifasiri aya hii wanasema, man lam yaqra alqur'ana faqad hajarahu, mtu ambaye hakuisoma Qur'ani, hajui kusoma Qur'ani hata kidogo, huyo ameihama Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala na anashtaka na kwenda kujibu mbele ya Allah. Sasa mimi na wewe tujipime, una kiasi gani unachofahamu katika Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala? Una juzu ngapi? Una aya ngapi? Una sura ngapi unazozifahamu katika kitabu cha Allah? Kila mmoja anajua kiasi ambacho anacho katika Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hauna chochote katika Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujue kwamba wewe umeihama Qur'ani ya Allah na unashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha maulama wakatuambia, waman qaraa alqur'ana wa lam yatadabbar bima fihi faqad hajarahu, mtu ambaye ameisoma Qur'an lakini akawa hajui maana yake, hajui tafsiri yake, na yeye akaridhika na hali hiyo, huyu vile vile ameihama Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala na anashtaka na kwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu kama ana sura zake kadhaa, ana juzuu zake kadhaa, ana aya zake kadhaa ambazo anazifahamu, lakini akawa ameridhika na yeye kujua juzuu zake kadhaa na sura zake kadhaa na aya zake kadhaa, na akawa si mwenye kujifunza tafsiri yake, huyo vile vile ameihama Qur'ani ya Allah na anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi na wewe tujipime kwa upande wa Qur'an, ni aya ngapi ambazo unajua tafsiri yake? Ni sura ngapi ambazo unajua tafsiri yake? Ni juzuu ngapi ambazo unajua tafsiri yake? Kama unaendelea kujifunza na unapambana kufahamu, wewe sio miongoni mwa wale walioihama Qur'an. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa dalili za wazi za kuonyesha kwamba wewe una mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mtu kuwa ni mwenye kuisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama wewe hauisomi Qur'an, hauijui Qur'an, wewe hauna mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, wa min alamati mahabbatihi sallallahu alayhi wasallama, na watu ambao wanawalani na kuwatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sisi tunatakiwa kuwapenda maswahaba wa Mtume, lakini kuna watu ambao hawawapendi maswahaba wa Mtume, wanawatukana, wanawalani, wanawasema vibaya, na hao ndio walioanzisha haya maulidi. Imam Tahawi anasema kuhusiana na maswahaba wa Mtume, anasema wanuhibbu ashaba rasulillah sallallahu alayhi wasallama, na tunawapenda maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wala nufarritu fi hubbi ahadin minhum, na wala hatuzidishi mapenzi ya kumpenda yeyote katika maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wala natabarra'u, na wala hatujiepushi min ahadin minhum, na yeyote katika maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama hatujiepushi nao. Wanubghidhu man yubghidhuhum, na tunawachukia wale ambao wanawachukia maswahaba wa Mtume.
Wa bighairi alhaqi yadhkuruhum, na pasi na haki wanawataja maswahaba wa mtume vibaya, wanawalani na kuwatukana maswahaba wa mtume. Wanasema kwamba baada ya kufariki mtume waliritabi wote maswahaba isipokuwa maswahaba watatu, maswahaba ambao hawafikii hata 10. Wanasema hivyo. Kwa hiyo sisi hatuwataji maswahaba wa mtume vibaya kama wanavyowataja watu wengine. Wala nadhkuruhum illa bikhairi, na sisi hatuwataji na kuwasema maswahaba wa mtume isipokuwa kwa kheri. Imam Tahawi akasema wa hubbuhum dinun, na kuwapenda maswahaba wa mtume ndio dini. Wa imanun, na kuwapenda maswahaba wa mtume ndio imani. Wa ihsanun, na kuwapenda maswahaba wa mtume ndio ihsani. Wa bughdhuhum kufrun, na kuwachukia maswahaba wa mtume ni ukafiri. Wa nifaqun, na kuwachukia maswahaba wa mtume ni unafiki. Wa tughyanu, na kuwachukia maswahaba wa mtume ni uovu. Ndugu zangu katika imani, kuna watu ambao wanawachukia maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunatakiwa kuonyesha mapenzi ya kuwapenda maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayatul imani hubbul ansari, dalili ya imani kwa Muislamu ni kuwapenda maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ayatun nifaqi, na dalili ya unafiki bughdhul ansari, ni kuwachukia masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallama. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na akasema mtume katika hadithi nyingine, al ansaru la yuhibbuhum illa mu'minun, ansari masahaba wa mtume hatawapenda isipokuwa mtu huyo ana imani. Wala yubghidhuhum illa munafiqun, na hatawachukia masahaba wa mtume isipokuwa munafiki. Faman ahabbahum ahabbahu Allah, yeyote atakayewapenda maswahaba wa mtume Allah subhanahu wa ta'ala atampenda. Waman abghadhahum, na yeyote atakayewachukia maswahaba wa mtume abghadhahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atamchukia. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa dalili za kuonyesha kwamba mtu huyu ana mapenzi ya kweli ya kumpenda mtume ni kuwapenda watu wa nyumba ya mtume. Leo kuna baadhi ya watu wale watukana maswahaba, mnawafahamu watukana maswahaba? Wale watukana maswahaba wanapomtoa mtu kwa upande wetu kumuingiza kwao, anatamkishwa shahada ndefu. Miongoni mwa shahada, ili uweze kuingia kule, lazima useme ashhadu anna Aba Bakar fi nari, nashuhudia ya kwamba Abu Bakar ni mtu wa motoni. Wa ashhadu anna Umara fi nari, na ninashuhudia ya kwamba Umari yuko motoni, na ninashuhudia Aisha mke wa mtume yuko motoni, na ninashuhudia Hafsa mke wa mtume yuko motoni. Lazima useme maneno hayo ili uweze kuingia kwenye hiyo dini yao. Na hao ndio waliotutengenezea hayo maulidi. Ndugu zangu katika imani, hawa watukana maswahaba hawa wakati mwingine wanashirikiana na baadhi ya Waislamu ambao wanajinasibisha na Ahlu Sunna wal Jamaa, wanashirikiana na watu hawa na wanaona kwamba wao ni ndugu moja, lakini wao katika imani yao hawaamini kwamba wale ni katika ndugu zao, isipokuwa wanawachochea katika kuyafanya mambo ambayo hayako katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa maneno ya kuonyesha kwamba hata wanapokaa pamoja wakasoma maulidi, mashia wanaamini kwamba hawa si wenzetu, hawa ni waovu, hawa ni maneno yao au ni maneno ya mmoja ya mashekhe zao anaitwa Muhammadu Ridhawi, amezungumza katika kitabu chake au ameandika katika kitabu chake ambacho amekiita Kadhabu ala Shia. Kwenye kitabu hicho ameandika, anasema walau anna adiya alislami, lau wale wanaodai kwamba wao ni Waislamu, Wa sunna, na wanadai kwamba wao wanafuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, ahabbu ahla albaiti, wangewapenda watu wa nyumba ya Mtume radhiyallahu anhum, lattabauhum, wangewafuata watu wa nyumba ya Mtume. Walamma akhadhu ahkama dinihim, na wala wasingechukua hukumu ya dini yao, anil munharifina, kwa watu waliopinda, kwa watu waovu, kwa watu wabaya. Akatoa mfano akasema, ka Abi Hanifa, kama vile kuchukua hukumu za dini kwa Abi Hanifa. Abi Hanifa ni muovu. Wa Shafi'i, na kuchukua hukumu za dini kwa Shafi'i haifai, kwa sababu Imamu Shafi'i ni muovu. Wa Maliki, na Imamu Maliki haifai kuchukua dini kwake yeye kwa sababu ni muovu. Wa Ahmad ibn Hanbali, na Ahmad ibn Hanbali, hawa wote ni waovu, haifai kufuata dini kwao, haifai kuchukua dini kwao kwa sababu hawa hawafai. Na mwingine anasema ukitaka kumjua mtu mbaya na muovu katika Waislamu ni Muislamu yeyote ambaye anamtanguliza Abu Bakari katika ukhalifa. Yeyote anayemtanguliza Abu Bakari katika ukhalifa, huyo ni muovu, hafai, na huyo ni kafiri. Sasa hata wanapokaa wakasoma maulidi, hivi kweli hawa watukana maswahaba wanaona kwamba hawa ni wenzetu kweli? Ukweli ni kwamba hawawaoni kwamba ni wenzao, wanawaona kwamba hawa ni makafiri na ni miongoni mwa watu ambao wamepinda. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa dalili za wazi na alama za wazi za kuonyesha ya kwamba mtu huyo ana mapenzi ya kumpenda mtume ni mtu huyo kumpenda anayempenda mtume miongoni mwa watu wa nyumba ya mtume na maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallama, atakuwa ni mwenye kuwapenda maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutokana na muda tutaishia hapa, paadhiniwe, kisha baada ya dhana kama kutakuwa kuna maswali basi yatakuwa ni yenye kuulizwa.